Amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtukufu wa daraja Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha mimi na wewe kuweza kuhudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotuwezesha kuhudhuria hapa atutakabalia ibada kama hii na sair alibadat, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man qaraa surat al-kahfi yawm al-jum'ati adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, yule ambaye kwamba atasoma suratul Kahf katika siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwangazia kati ya Jumaa mbili, yani atakuwa naishi katika nuru kutoka Jumaa ya leo mpaka Jumaa itakayofuatia. Katika sunna za siku ya Ijumaa, kama tunavyojua wengi wetu, ni kusoma Suratul Kahf. Amesisitiza hili Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini? Siri iko wapi? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akatuambia katika hadithi nyingine, man hafidha 10 ayati min suratil Kahf usima min fitnati dajjal, yoyote yule ambaye kwamba atahifadhi aya 10 katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga kutokamana na fitna ya Dajjal. Fitna ya Dajjal ndo fitna kubwa zaidi. Hakujapatikana fitna wala haitopatikana fitna kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba ulimwengu mpaka kusimama kiyama, ambayo kwamba ni fitna kubwa zaidi ya fitna ya Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, ma dhara Allahu mundhu khalqi bani adama fitnatan a'dhama min fitnati dajjal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba fitna ambayo kwamba ni adhimu zaidi kuliko fitna ya Dajjal. Na kwa sababu katika Suratul Kahf kumezungumziwa fitna nne adhimu, fitnatud din na fitnatul mal na fitnatul ilm na fitnatul sultan ama sulta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf amezungumzia fitna nne kubwa. Ya kwanza ni fitnatud din, ikazungumziwa katika kisa cha Ashabul Kahf, wale mabwana ambao kwamba wamekimbia na kwenda kujificha katika pango kwa ajili ya kuhifadhi dini yao. Kisha ikazungumziwa vile vile fitnatul mal katika kisa cha yule mwenye mabustani mawili. Kisha kukazungumziwa fitnatul ilm katika kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Al-Khadir. Kisha kukazungumziwa fitnatu sulta katika kisa cha Dhulqarnain. Haya mambo manne, hizi fitna nne ndo fitna kubwa za ulimwengu, na zote nne kwa mkusanyiko wake zinapatikana kwa Dajjal. Dajjal atakuja adai yeye ni mja mwema, kisha adai yeye ni mtume, kisha adai yeye ni Mungu, na watu watamwabudu na kumfuata. Kwa hivyo fitnatu dini itapatikana. Lakini vile vile Dajjal atakuwa na uwezo wa kukupa kiwango chochote cha mali utakachohitajia. Fitnatul mal itapatikana kwake. Lakini vile vile Dajjal atakuwa na elimu isiyokuwa ya kawaida, atakutajia jina lako na la babako na la babu yako. Atakuwa na ilmu kama alivyoeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepatikana fitna ya ilmu kwake. Lakini vile vile fitnatu sultan, ataongoza, atashika sehemu mbalimbali katika huu ulimwengu na kuwa kiongozi ndani yake. Fitnatu sultan. Kwa hivyo mambo yote haya manne na fitna zote hizi nne zilizotajwa katika Suratul Kahf zimekusanyika kwa Dajjal, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuisome kila siku ya Ijumaa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na fitna Dajjal, tupate kuhifadhi japo aya 10. Baadhi ya maulama wasema ni 5 za mwanzo na 5 za mwisho, wengine wasema ni 10 za mwanzo na 10 za mwisho, wengine wasema ni 10 zozote, lakini bora uhifadhi japo aya 10 katika Suratul Kahf ili Mwenyezi Mungu akukinge na fitna kubwa kama hii ya Dajjal. Na pengine mtu atauliza, lakini bado hajatokeza, pengine hatutamwahi kamwe. Kwa hivyo tuko katika njia ambayo kwamba ni safe, tuko katika njia ambayo kwamba haina utata ndani yake, hatutampata. La, kuwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam atuambia katika hadithi yake katika kuzungumzia kuuliwa kwa Sayyidina Uthman, akisema hakuna yeyote yule ambaye kwamba radhiya biqatli Uthman, ataridhika kwa kuuliwa Sayyidina Uthman, illa watabi'a ad-dajjala in adrakahu, isipokuwa atamfuata Dajjali ikiwa atamdiriki, ikiwa atampata atamfuata.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in lam yudrikhu amana bihi fi qabrihi, ikiwa hatompata Dajjali atamwamini katika kaburi lake. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba watakuwa washafariki zama za kutoka Dajjal, lakini pamoja na kuwa wako ndani ya makaburi yao watamwamini Dajjali huko huko, ikiwa hawakujikinga hapa kutokamana na fitna kama hii. Tumomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na fitna adhimu kama hii, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Katika fitna hizi nne ambazo kwamba zimezungumziwa katika Suratul Kahf, tutachukua moja tukae nayo ama tuizungumzie katika khutba yetu hii ya Juma, kwa sababu muda hautoshi kuzungumzia fitna zote nne. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake, na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na Ash-Shihab ama At-Tayalisi katika musnad Ash-Shihab, na vile vile al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihaini kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati al-mal, kila umma una fitna na fitna ya ummati wangu ni mali. Kuna walofitinika kwa kitendo cha kaumu Lut, kuna walofitinika kwa kupima vitu, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kuna walofitinika kwa kuabudu masanamu, kuna walofitinika kwa fitna mbalimbali, lakini fitna ya umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likulli qaumin fitna wa fitnatu ummati almal, fitna ya ummati wangu ni mali. Kwa hivyo, kwa sababu fitna ya ummati mtume ni fitna ya mali, na katika fitna hizi nne imezungumziwa fitna ya mali, tumechagua hii kwa sababu ni haswa na umma wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwanadamu namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majbulun ala hubbil mal, ameumbwa yeye maumbile yake yapo katika kuyapenda mali, ayapenda sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth ila akhir al aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema zuyina linnas, wamependekezewa watu nini? Hubbu shahawat, kupenda matamanio. Minan nisa, akataja kwanza wake, walbanina, na watoto, kisha akataja sampuli mbalimbali za mali, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, dhahabu imetajwa, fedha imetajwa, walan'ami, na vile vile wanyama wa kufugwa, walharthi, na ukulima, ardhi anaipenda vile vile. Yote haya ni mali ambayo kwamba mwanadamu ameumbwa kuyapenda. Kwa hivyo majbulun ala hubbil mal, mwanadamu ameumbwa katika kuyapenda mali, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa innahu lihubbil mali la shadid wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika yeye mwanadamu kwa kupenda khairi. Maulama wa tafsiri wanasema khairi hapa ilokusudiwa ni almal. Hakika yeye mwanadamu katika kupenda mali ana mahaba makubwa sana, na akatuambia katika aya nyingine, watuhibbuna almala hubban jamma, mnayapenda mali mahaba makubwa. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, na mapenzi yake katika mali ni ya kuongezeka, sio kuwa akipata kiwango fulani basi ashatosheka, mapenzi yanaisha. La, mapenzi yale yanataka wingi katika mali kama yale, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia alhaakumut takathur, kumewashughulisheni nyinyi kutafuta wingi. Na akatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi yake, lau kana libni adama wadiyani min dhahab, lau mwanadamu angekuwa na milima miwili ya dhahabu, labtagha thalitha, angeomba watatu. Ina maana na angekuwa mitatu na mitatu angeomba wanne, angekuwa na 10 angeomba wa 11. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, na mahaba kama haya hayaishi udogoni, hata akikuwa akafika uzeeni bado mahaba yale yanaandamana na yeye. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakburu ibnu adam wa yakburu ma'ahu ithnan, mwanadamu anakuwa mkubwa katika umri, lakini na wakati huo huo kuna vitu viwili vinakuwa vikubwa pamoja na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia hubbul mal wa tulul umr, kupenda mali na umri mrefu, hivi haviwachani naye kabisa. Huku anakuwa mkubwa Lakini na mahaba ya kutaka kuishi zaidi katika dunia yanaongezeka, na mahaba ya kupenda mali yanaongezeka, na anajua pengine yuko katika miaka 70, 80, amekaribia kwenda kaburini, lakini bado ana hamu ya kuona digits ama zile nambari zinaongezeka katika akaunti yake. Kama zilikuwa ni milioni 100 zifike milioni 110 kila siku ikienda, au ni zile nambari zinaongezeka. Haya ndio mahaba ya mwanadamu, na sheria haikutukataza kukusanya mali. Sheria imetupa nafasi ya kukusanya maji, lakini kuyakusanya min hillihi, kutoka katika halali, na vile vile kuyatumia fi mahalihi, katika sehemu yake, ili mtu asije akawa mtumwa wa mali, ili mtu asije akawa badala ya kumwabudu Mungu anaabudu mali. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, ameangamia mja wa dinari, ameangamia mja wa dirham. Mimi na wewe tunataka kukana tuwe ibadu lillah, ni waja wa Mwenyezi Mungu, si waja wa mali, si waja wa dirham na dinari. Hizi ni fitna kubwa. Na salaf wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wakisema dinar, unaona hili jina la pesa dinar, wanasema maana yake dinun wa nar, ni dini na ni moto. Dinar ni din na ni nar. Ni dini ikiwa utaitumia vizuri ukajenga akhira yako, lakini vile vile ni nar, utakwenda kuchomwa waliyadhu billah ikiwa utaitumia vibaya, ukafanya israfu katika kutumia, lakini ukachuma katika njia ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ukachukua mali ya watu bila ya haki. Kwa hivyo hii ni dinun wa nar, atakana mtu awe makini ndani yake, sio chochote kile ambacho kwamba utakuwa unakichukua. Naam, tumehalalishiwa kufanya biashara, tumehalalishiwa kupata mali, na bila mali hatuwezi kusimamisha dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa somo kubwa alipoingia Madina. Alisimamisha nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza, msikiti, akasimamisha msingi wa iktisad, wa i'tiqad. Kisha akaenda akajenga soko, akasimamisha msingi wa iktisad. Huku anatuwekea msingi wa itikadi na huku anatuwekea msingi wa uchumi, kutaka kutuonesha kuwa dini haiwezi kuenda bila misingi miwili hii. Na kukipatikana mapungufu katika msingi mmoja, kutapatikana mapungufu katika mengine. Leo kwa nini sisi tunataabika katika nchi zetu za Kiafrika? Kwa sababu kuna misaada tunatarajia kutoka katika nchi za uzunguni. Kwa hivyo ili watusaidie, wale hawasaidii hivi hivi, msaada wao ni mashrut, unakuja na masharti. Kwanza ukubali uchafu wao, ndoa za jinsia moja, mwanamume aweze kumuoa mwanamume mwenzake, mwanamke aweze kumuoa mwanamke mwenzake, na uchafu mwingine sampuli mbalimbali. Utakapoyakubali yao ndo watakupa misaada. Msaada huji hivi hivi. Wanasema at-tajwi' yuaddi ila tarkiya. Siku zote mtu akikutia njaa, akikuweka na njaa, utamwangukia, utamrukuia, kwa sababu una haja na yeye. Lakini pale utakapokuwa unajitosheleza mwenyewe, hakuna mtu atakuja kukupangia masharti. Na ndio maana shekhe la mashekhe zetu al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, mufassir wa zama hizi, alikuwa akisema man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si. Yoyote yule ambaye kwamba riziki yake haitotokamana na shoka lake, akawa anatumia lile shoka katika kukata kuni na kuuza kupata riziki, ama jembe akatumia katika kulima akapata riziki yake, ama riziki yake ikatoka na kazi ya mkono wake na jasho lake, asema lam yantiq min ra'si, hawezi kuzungumza kutokana na kichwa chake. Atazungumziwa, atapangiwa, hawezi kuwa na huria katika kufanya kwa sababu hajajitosheleza upande huu. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti, baada yake moja kwa moja alijenga soko. Na nini kilichompelekea kujenga soko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina? Alifanya feasibility study, akausoma ule mji wa Madina kila upande. Alipoangalia upande wa uchumi, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliona soko kubwa lilioko katika mji wa Madina ni soko la Banu Qainuqa. Banu Qainuqa ni moja katika makabila matatu ya Kiyahudi. Kulikuwa na Banu Qainuqa na Banu Nadhir na Banu Quraidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiliangalia soko la Banu Qainuqa anaona kuna maduka 300 ya dhahabu, yote yamilikiwa na Yahudi. Dhahabu wakati huo ndo dinari. Dinari ni gramu 4.25 za dhahabu. Ukisema maduka 300 ya dhahabu, maana yake benki kwa lugha ya sasa, benki 300 ndani ya soko la Banu Qainuqa, soko lilokuwa kubwa ndani ya Madina, linamilikiwa na nani? Yahudi. Ina maana uchumi uko katika mkono wa adui. Mtume hawezi kuridhia abaki na maswahaba ndani ya msikiti awafundishe itikadi, na kule uchumi iktisadi uko katika mkono wa Yahudi. Hawezi kuridhia hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akatuwekea msingi wa pili. Kwa hivyo ni halali, naam, lakini halaluhu hisab wa haramuhu iqab. Halali ya mali ni hisabu na haramu yake ni iqabu. Ni kwenda kufanywa hisabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile cha halali chokichuma, Lakini na vile vile kuna adhabu kwa kile cha haramu ambacho kwamba mtu atakuwa amekila. Na maswali ya mwanzo atakayoulizwa mwanadamu siku ya Kiyama, Mtume asema lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba'in, miguu ya mwanadamu haitatingishika siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo manne: an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Tena katika mali kuna maswali mawili. Mtume asema wa an malihi, ataulizwa mwanadamu kuhusu mali yake, min aina iktasabahu, ameachuma kutoka wapi, ameyapata kwa njia gani, wa fima anfaqah, na ameyatumia katika njia gani. Maswali mawili katika mali. Kila shilingi, kila franc, kila dolari moja katika mali uliokuwa nayo utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataulizwa min aina iktasabahu, umeyapata kwa njia gani mali kama haya? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha sana kula haramu, akatuambia kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama itakayokuwa kutokamana na haramu ni aula kutiwa katika moto, bora ikachomwe nyama kama hiyo. Itakuwaje leo wewe nyama yako ya mwili imekuwa kutokamana na haramu, wewe umekula haramu, ukalisha na watoto wako haramu, nyama ile ikawa kutokamana na haramu, kisha unainua mikono na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, ya Rab, ya Rab, tutakabaliwa vipi dua? Leo tunalalamika dua zetu hazitakabaliwi. Leo tunalalamika haja zetu hazikidhiwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar, kisha Mtume akataja mtu ambaye kwamba anarefusha safari, ash'atha aghbar, ukimwangalia amejaa vumbi, nywele zimesokotana. Asema yamuddu yadaihi ila sama, ananyosha mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa mat'amuhu haram, chakula chake cha haramu, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram, yeye mzima amekuwa kutokamana na haramu. Mtume asema fa anna yustajabu la, mtu kama huyo atatakabaliwa vipi dua? Mikono ambayo kwamba imekuwa kutokana na haramu inakuja kuomba, itatakabaliwa vipi dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio maana salafu walikuwa makini katika kile wanachokila. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa anafuatilia anachokila mpaka mkono wa saba. Amewekewa mkate katika meza yake kula, anajua mkate umepikwa na nani, umekandwa na nani unga wake, lakini ule unga umesagwa na nani, na ule unga uliosagwa umetokamana na ngano zilonuliwa katika duka lipi ama soko lipi, na yule anayeuza sokoni ametoa katika shamba gani ile ngano. Yani anafuatilia mpaka mkono wa saba ahakikishe kwa yote imepita katika halali. Mikono misaba radhiallahu anhu. Sisi tunafuatilia mikono mingapi? Kinachowekwa mbele yetu tunafagia, kinachowekwa mbele yetu tunakula, hatutaki kujua kimekuja kwa halali ama kimekuja kwa haramu. Ndio baadaye tunasema watoto hawasikii, siku hizi hakuna akhlaki kwa watoto, tunawalisha nini? Ndio swali. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia mjomba wake Saad ibn Abi Waqas, akimwambia ya Saad, atib mat'amak takum mustajaba dawa, ewe Saad, kifanye kizuri chakula chako utakuwa ni mwenye kutakabaliwa dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe makini katika kile ambacho kwamba tunakichuma katika huu ulimwengu. Mali ni fitna, na kila mmoja anapenda na anapenda kuwapata wingi katika mali kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fitna kama hii tumesema amezungumza katika Suratul Kahf, katika yule bwana mwenye jannataini, jannataini ambazo kwamba zina a'nab ndani, zina zabibu, lakini wahafafnahuma binakhl. Mwenyezi Mungu asema tukazungushia mitende. Angalia namna alivyopamba mabustani yale. Asema waja'alna bainahuma zar'a, na katikati tukafanya kukawa na zar'a, kuna kilimo. Ina maana kuna matunda ndani, ina maana kuna mboga ndani, kile unachokitaka katika bustani kinapatikana, uzuri katika mabustani kama yale. Dakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsi, yule bwana anayemiliki mabustani mawili aliingia katika mabustani yake akiwa ameidhulumu nafsi yake. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, akaanza kutoa maneno ya kufuru, akaanza kujisahau, akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama haya yataisha, haya tadumu milele. Amesahau kama ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amesahau kwa mali yale yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali ni mali ya Mwenyezi Mungu, si mali yangu wala mali yako. Mwenyezi Mungu atuambia wa atuhum min malillah alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah ambayo kwamba amewapa. Ndio mmoja katika salafa anaulizwa hawa ngamia ni wa nani? Asema ni wa Allah, wapo katika mikono yangu.
Na ni milki yake, lakini anasema ni wa nani? Allah. Anatambua kwa mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia inna lillahi ibada khassahum binni'ami limanafi'il ibad. Mwenyezi Mungu anawaja katika hii dunia, amewahusisha akawapa neema kwa ajili ya kunufaisha waja ambao kwamba hawana uwezo. Asema Mtume yuqirruhum ma badhaluha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabakisha katika ile neema maadamu wanaendelea kutoa, kuwasaidia wanyonge na wasiojiweza. Asema fa idha manauha, wakizuia wakawakataza wale ambao kwamba wanastahiki, asema Mtume nazaaha minhum thumma hawalaha ila ghairihim, anawapokonya kisha anawapa wengine. Mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Karun aliposema innama utituhu ala ilmin indi, nimeyapata kwa ilmu kutoka kwangu. Mwenyezi Mungu atuambia fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi. Alipojiona sasa ana mali, ana hazina kubwa kubwa, funguo zinabebwa na watu wengi, akajisahau, akasema nimeyapata kutoka kwangu, akafanya kibri. Na hivi ndivyo alivyo mwanadamu, anajisahau. Leo mtu akishashika vipeni, leo mtu akishashika hela kiasi, anakwambia shekhe, unanijua mimi nani? Nitakufunga, nitakupoteza, utatamani kuona jua. Vitisho vinaanza kufatana. Kwa nini? Jeuri ya pesa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, hakika mwanadamu anafika daraja tughyan, anajisahau. Kwa nini? An ra'ahu istaghna, anafanya kibri kwa sababu amejiona ametajirika, ashakuwa na vipeni, ashakuwa na hela, basi anafanya kibri, anajisahau kabisa asili yake. Sayyidina Ali alikuwa akisema maskini ibnu adama taktuluhu sharqa wa tuntinuhu al-arqa wa tulimuhu al-baqa. Maskini sana mwanadamu, kiumbe dhaifu sana. Taktuluhu sharqa, akisakamwa na chakula anaweza kufa kama hajapata maji karibu. Asema watuntinuhu al-arqa, na majasho yanamfanya atoe harufu mbovu kama hajaoga karibuni, kama hajajipaka deodorant na body spray, huwezi kukaa karibu yake akianza kutoa harufu. Watulimuhu albaqa, asema na yule kunguni katika kitanda anampa maumivu, halali usiku kukiwa kuna kunguni katika kitanda. Alafu huyu mwanadamu huyu dhaifu anakuja kumaarid jabbaru samawati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anavaa nguo yake, anajifanya ana kibri. Mmoja katika wazee anapita njia siku hiyo, akaambiwa kuna mfalme atapita sasa hivi hapa, subiri. Akasema at-tariqu yasauni wa yasau, hii njia inatutosha mimi na yeye, yeye atapita na msafara wake na mimi nitapita kando. Maskari wakashindwa kumzuia kwa sababu ni mtu mzima, mzee wakamwacha. Akifika njiani anakutana na yule kiongozi ama mfalme. Mfalme anamwambia, kwa nini hukusimama kama walivyosimama wenzako? Akamwambia at-tariqu yasauni wa yasauk, njia nitosha mimi na wewe. Yule bwana mfalme anamwambia tadri man ana, unajua mimi nani? Lugha zile zinazotumika sana, na nijua mimi nani. Moja katika maneno yenye kuangamiza ana, maulama wanatuambia, na alimwangamiza Iblis laanatullahi alayhi aliposema ana khairum min, mimi bora kuliko Adam. Anamwambia tadri man ana, unajua mimi nani? Ile bwana anamwambia naam, nakujua vizuri. Awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadira wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara. Unataka kujua wewe nani? Mwanzo wako ni tone la manii chafu na mwisho wako ni mzoga wenye kunuka. Wakachelewa kukuzika tunaanza kutoa harufu. Asema wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, na wewe kati ya kuwa ni nutfa mpaka kuwa ni kutoka kuwa ni tone mpaka kuwa ni mzoga, hapa katikati ukiwa hai duniani, tahmilu al'adhara, unabeba uchafu. Hivyo wewe unatembea njiani na una choo umekibeba katika tumbo lako. Kama unajiona sana na una kibri, kwanza ungeliacha ili tumbo nyumbani, usingetembea na najasa. Wa anta baina dhalika tahmilu al'adhara, unajisahau mwanadamu. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Asema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kama zitamalizika hizi. Wama adhunnu sa'ata qa'im. Akaingia paka sasa katika kukosa akida. So sema sidhani kama kiyama kitasimama, yani hakuna kufufuliwa wala hakuna hisabu. Wala in rudidtu ila rabbi, na lau litatokea kweli kuna kiyama na nitaregeshwa kwa Mola wangu, asema la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata mazuri zaidi kuliko haya. Wenyewe wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Ikiwa hapa duniani amenikirimu mali haya, basi akhera atanipa mingi zaidi. Kwa kipi? Kwa kufru, kwa shirk. Shona. Amekosa kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia, wala in kafartum inna adhabi la shadid. Angalia alipokosa kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliyafagia mabustani yote yale, akakosa kila kitu.
Na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika fitna ya mali. Utakapoishukuru, ukatoa, ukasaidia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuongezea. Lakini utakapobana na ukakufuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiondoa neema kama ile. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جحد به وكفر. أشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابيح الغرر. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهم الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض الدين عن المدينين، ووسع على عبادك المقلين، وتب على العصاة والمذنبين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت ناصرها على من عداها. اللهم اشف منا المرضى واجعلنا كما ترضى. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم أيدهم وسدد رميهم وسدد خطاهم يا أرحم الراحمين. وأنزل على عدوهم وزلزل الأرض تحت أقدام عدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم عجل بإهلاك عدوهم يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.